Uongozi wa Kiatu TV unakutakia siha njema na mafanikio mema. Karibu tujifunze.
مدرسة الاستقامة ديوة من فصل الثالث الابتدائية، موقوف في حضرتكم لنقرأ لكم شيئا من مادة الفقه. نرحبكم جميعا. أركان الصلاة وأدلتها، nguzo za swala na dalili zake. Arkanu salati 14, nguzo za swala ni 14. Ma huwa arruknu alawwal? Arruknu alawwal, nguzo ya kwanza, alqiyamu fi lfardhi maa alqudra, ni kusimama kwa swala za faradhi pamoja na uwezo. Faman salla jalisan, atakayeswali kwa kuketi, wa huwa yastati'u alqiyam, naye anaweza kusimama, lam tasiha salatuhu, swala yake haikubaliki. Wadalil, na dalili yake hadithu Imran bin Husayn radhiyallahu anhu qal, ni hadithi iliyopokelewa na Imran bin Husayn radhi za Mwenyezi Mungu zimshukie, amesema kanat bia bawasir, nilikuwa na ugonjwa wa bawasiri. Fasaltu nabiya sallallahu alayhi wasallam, nikamuuliza Mtume wa Mwenyezi Mungu rehma na amani zimshukie yeye, ani sala, kuhusiana na swala. Faqal, akasema salli qaiman, swali kwa kusimama. Fa in lam tastati', ikiwa hauwezi kuswali kwa kusimama, faqaidan, swali kwa kuketi. Fa in lam tastati', ikiwa hauwezi kuswali kwa kuketi, fa ala jambi, swali kwa kulala upande. Leo na Imamu Bukhari. Wama huwa arruknu thani?
Arruknu thani, nguzo ya pili, takbiratul ihram, takbira kufunga swala. Wa hiya an taqula fi bidayati salah, nayo ni kusema mwanzo wa swala Allahu akbar, Mwenyezi Mungu ni mkubwa. Wa dalilu qawluhu sallallahu alayhi wasallam, na dalili yake ni neno la Mtume wa Mwenyezi Mungu rehma na amani zimshukie yeye, tahrimuha takbir, ufungaji wa swala ni takbir. Akhrajahu al-Bukhari, imepokelewa na Imam Bukhari.
Wama huwa arruknu thalith?
Arruknu thalith, nguzo ya tatu, qira'atu al-Fatihatu lil-imami wal-munfarid, ni kusoma suratul Fatiha kwa imam na anayeswali peke yake. Fa qira'atu al-Fatiha, na kusoma suratul Fatiha fi kulli rak'atin, katika kila rakaa, lilimami wal-munfarid, kwa imam na anayeswali peke yake. Ruknun min arkani salah, ni nguzo katika nguzo za swala. Wadalilu qawluhu sallallahu alayhi wasallam, na dalili yake neno la Mtume wa Mwenyezi Mungu rehma na amani zimshukie yeye, la salata liman lam yaqra bifatihati alkitab, hakuna swala kwa yule ambaye hatasoma suratul Fatiha. Akhrajahu al-Bukhari wa Muslim, imepokelewa na Imam Bukhari na Muslim.
Wama huwa arruknu rabi'? Arruknu rabi', nguzo ya nne, arrukuu, ni kurukuu. Wasifatuhu, na sifa yake, an yadaa yadayhi ala rukbatayhi, ni aweke mikono yake juu ya magoti yake, wa yamudda dhahrahu, na anyooshe migongo yake, wala yarfa ra'sahu, na wala asiinue kichwa chake, wala yakhfidhuhu, na wala asiinamishe kichwa chake. Wadalilu rukuu, na dalili ya rukuu, qauluhu ta'ala, neno lake Mwenyezi Mungu aliye.
Tukuka, ya ayyuhalladhina amanu ruk'u wasjudu, enyi mlioamini rukuni na msujudu, waabudu rabbakum, na mwabudu mola wenu, waf'alul khair, na mfanye mema, la'allakum tuflihun, ili mpate kufaulu.
Wama huwa arruknu alkhamis? Arruknu alkhamis, nguzo ya tano, arrafu min arrukuu, ni kuinuka kutoka rukuu. Wasifatuhu, na sifa yake, an yarfaa rasahu, ni ainue kichwa chake, min arrukuu, kutoka rukuu, hatta ya'tadila qaiman, mpaka amakinike kwa kusimama. Wadalilu qauluhu sallallahu alayhi wasallam, na dalili yake neno la Mtume wa Mwenyezi Mungu, rehma na amani zimshukie yeye, thumma rfa hatta ta'tadila qaiman, kisha uinuke mpaka umakinike kwa kusimama.
Wama huwa arruknu sadis? Arruknu sadis, nguzo ya sita, assujud, ni kusujudu. Wasifatuhu, na sifa yake, an yasjuda al-a'dha'i sab'a, ni yasjudu kwa viungo vyake saba. Al-awwal, ya kwanza, aljabhatu ma'a al-anf, ni paji la uso pamoja na pua. Athani wathalith, ya pili na ya tatu, alkaffain, ni viganja viwili vya mikono. Arrabi wal khamis, ya nne na ya tano, arrukbatain, ni magoti mawili. Assadis wassabi, ya sita na ya saba, atrafi alqadamain, ni mwanzo wa miguu miwili. Wadalil qawluhu sallallahu alayhi wasallam, na dalili yake ni neno lake Mtume wa Mwenyezi Mungu, rahma na amani zimshukie yeye, umirtu an asjuda ala al-a'dha'i sab'a, nimeamrishwa nisujudu kwa viungo saba. Ala al-jabha, kwa paji la uso. Wa ashara biyadihi ala anfihi, na akaashiria kwa mikono yake juu ya pua lake. Waliyadaini, na mikono miwili. Warukbataini, na magoti mawili. Wa atrafi
Tisa, qiraatu tashahhud al-akhir, ni kusoma tashahhud ya mwisho.
Wama huwa arruknu al-ashir?
Arruknu al-ashir, nguzo ya 10, aljulusu litashahhud al-akhir, ni kuketi kwa ajili ya tashahhud ya mwisho. Wadalilu tashahhud al-akhir, na dalili ya tashahhud ya mwisho, waljulusu lahu, na uketi kwa ajili yake, qauluhu sallallahu alayhi wasallam, neno lake Mtume wa Mwenyezi Mungu, rehma na amani zimshukie yeye, walakin qulu, lakini sema, attahiyatu lillahi wassalawatu wattayibatu, assalamu alayka ayuha nabiyu wa rahmatullahi wa barakatuh, assalamu alayna wa ala ibadillahi ssalihin, ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Rawahu al-Bukhari.
Wama huwa arruknu al-hadi ashara?
Arruknu al-hadi ashara, nguzo ya 11, as-salatu ala nabii sallallahu alayhi wasallam, ni kumswalia Mtume wa Mwenyezi Mungu, rehma na amani zimshukie yeye, fi tashahhudi al-akhir, katika tashahudi ya mwisho. Wadalil, na dalili yake, hadithu Ka'b bin Ajra radhiyallahu anhu, ni hadithi iliyopokelewa na Ka'b bin Ajra, radhi za Mwenyezi Mungu zimshukie yeye, qauluhu sallallahu alayhi wasallam, neno lake Mtume wa Mwenyezi Mungu, rehma na amani zimshukie yeye, qulu, semeni, Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Muttafaqun alayh.
Wama huwa arruknu athani ashara?
Arruknu athani Nguzo ya 12, atumaninatu fi jamii al-arkan, ni utulivu katika nguzo zote. Wadalilu qauluhu sallallahu alayhi wasallam, na dalili yake neno la Mtume wa Mwenyezi Mungu, rehma na amani zimshukie yeye, thumma rka hatta tatma'inna raki'an, kisha urukuu mpaka utulie kukurukuu. Thumma rfa hatta ta'tadila qa'iman, kisha uinuke mpaka umakinike kusimama. Thumma sujud hatta tatma'inna sajida, kisha usujudu mpaka utulie kwa kusujudu. Thumma rfa hatta tatma'inna jalisa, kisha uinuke mpaka utulie kwa kuketi. Thumma fa'al dhalika fi salatika kulliha, kisha ufanye hivyo katika swala yako yote.
Wama huwa arruknu thalith ashara? Arruknu thalith ashara, nguzo ya 13, at-taslim ni salamu. Wasifatuhu, na sifa yake, an yaltafita yaminan, ni ageuze kichwa chake upande wa kulia, inda taslimati lula, katika salamu ya kwanza. Qailan, huku anasema assalamu alaikum wa rahmatullah. Thumma yaltafita shimalan, kisha ageuze kichwa chake upande wa kushoto. Qailan, huku anasema assalamu alaikum wa rahmatullah. Wadalil, na dalili yake, qauluhu sallallahu alayhi wasallam, neno lake Mtume wa Mwenyezi Mungu, rehma na amani zimshukie yeye, tahliluha taslim, ufunguaji wake ni salamu. Rawahu Abu Daud at-Tirmidhi, imepokelewa na Imam Abu Daud at-Tirmidhi. Wama huwa ar-ruknu ar-rabi' ashara?
Arruknu rabiu ashara, nguzo ya 14, atartibu baina al-arkan, ni utaratibu baina ya nguzo. Fala tasihu salah, haikubaliki swala. Man sajada qabla an yarka, atakayesujudu kabla ya kurukuu, wa yarfau min arrukuu, na kuinuka kutoka kwa rukuu. Wa dalil, na dalili yake, anna nabiya sallallahu alayhi wasallam, ni kwamba mtume wa Mwenyezi Mungu rehma na amani zimshukie yeye, kana yusalli salata murattabatan, alikuwa akiswali swala kwa utaratibu. Waqal, akasema, sallu kama raaitumuni usalli, swalini kama mlivyoniona mimi nikiswali. Rawahu al-Bukhari, imepokelewa na Imam Bukhari. Wa ila huna, Allahumma faqihna fi ddin wa 'allimna ma yanfa'una yawma ddin. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Tukio liko wapi? Twaleta kamera. Kiatu Popote, kazi yetu ni ushindi. Matukio yako yatahifadhiwa kama historia. Kiatu Popote ni jibu la kila nia. Kiatu Popote, kila kona wanakanyaga. Video za matukio kwa ustadi wanashughulika. Picha zenye rangi zikiwa zimejipanga. Hapa ndio mahali ndoto zako zinachangamka.